Ukikutana naye akili yake ni kama ya binti wa miaka ya jana, lakini ni moja kati ya maktaba muhimu ambazo ina zaidi ya miaka 84. Maktaba yenye kumbukumbu nzuri za ukoloni wakati wa mapambano ya kupata uhuru na baada ya uhuru wa Tanzania. Ni profesa, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Anaitwa The Tanzanian Woman of Many Firsts, yaani mwanamke Mtanzania mwenye kwanza nyingi.
Mimi nimezaliwa huko Moshi kijijini, wanaita Mwika Marango vijijini. Enzi hizo mwaka 1943. Safari yangu ilikuwa si ya rahisi sana kwa kweli, ilikuwa ni safari ngumu lakini ya matumaini. Namshukuru Mungu sana.
Simulizi ya malkia huyu inaanzia kwenye huzuni na maswali ambayo hayana majibu baada ya mama yake mzazi kufariki kutokana na uvimbe aliyoupata jicho la kushoto. Pamoja na kilio na majonzi, akiwa binti mdogo, alisikia vingi vya kusemwa juu ya sababu ya mama yake kufariki dunia, lakini ikampa motisha ya kuwa daktari ili kupata majibu.
Mama amekufa imekuwaje? Oh, kalogwa na nani, kalogwa na nani. Ikaniwia ngumu sana kuelewa mambo ya kulogwa. Basi nikaamua kwamba bwana, kama naweza kusoma magazeti, nisome vitabu, nisome nini mpaka nijue kwa nini mamangu amekufa. Kwa sababu mimi sikuelewa mtu anaingiaje ndani ya jicho la mamangu mpaka amloge afe. Kaniwia ngumu sana kweli. Nalia, lakini huku nasema haiwezekani. Huyu mtu lazima ana nguvu sana. Ameingiaje huko kwenye jicho mpaka akamloga mamangu? Unaona? Kwa hiyo ikawa kama imeni inspire kutafuta something reason, lakini sikujua kama kuna cha shule ya kuwa daktari darasa, wakati huko niko darasa la 5 hivyo.
Katika safari ya malkia huyu haikufanana na mipango yake ya awali. Ilipitia njia nyingi sana, ikiwa ni pamoja na yeye kuwa sekretari na kuna kipindi alikuwa mhudumu wa ndege pia.
Nikawa secretary tena mzuri kabisa, nikajua shorthand, nikajua typing, nikajua Kiingereza vizuri, literature, kila kitu, audio typing, kila kitu cha mambo ya ofisi. Nikamaliza, nikapelekwa Mbeya. Sasa nikafanya kazi pale kwanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nikaona haya mambo ni magumu sana hizi. Nikamwambia yule bwana, mimi nataka kuacha kazi. Sasa wewe mtoto na akili. Nikamwambia sina akili lakini mimi siwezi. Dadangu alikuwa amesoma Tabora naye kafika la 10, kwa sababu mama alikufa ikabidi aache kazi, akarudi nyumbani. But anyway, waliponiacha nika resign. Nikaenda kufanya kazi East African Airways. Nikawa air hostess. The first African air hostesses, tuko 6. Wenzangu wote wameshakufa, nimebaki peke yangu. 6 tumevaa viatu vyetu, magauni yetu meupe, kofia, nini hapo, raha kweli yani. Mwaka ukuisha nikasema biashara gani hii hapa sasa ina naruka kwenye ndege hata kinachoeleweka hakieleweki. Vindege vyenyewe vile vya zamani vinakota vile nakwambia vinakuning'iniza ning'iniza. Naenda Nairobi huko narudi na nikasema nifanye kazi hii mpaka mwisho? Hapana. Nikamwambia dada yangu naacha kazi. Akasema wewe unaacha kazi kila siku unaacha kazi. Nikamwambia mimi sitaki tena hii kazi. Mimi siwezi kuruka kila siku.
Alipoamua kurudi kwenye njia kuu ya kuwa daktari, ilikuwa ni barabara iliyomtoa mpaka upande ambao aliutamani na hitaji la ndoto yake. Na hii ilimfanya kuwa mwanamke Mtanzania wa kwanza nyingi, kwani ndiye yeye aliyekuwa daktari wa kwanza mwanamke mwaka 1969, daktari bingwa wa watoto mwaka 1977 na kuwa profesa wa kwanza mwanamke katika fani ya tiba mwaka 1993.
Kaenda Urusi, tulienda watu 22 Urusi. Pamoja na my late husband alikuja kunioa. Naye alikuwa ndege hiyo hiyo. Kufika kule ndio wakati ule wa Khrushchev, ule wakati mbaya mgumu kweli kweli, yani vyakula hakuna, ni njaa tupu, baridi moja kwa mbili, mahali pa kulala shida, chakula shida, kila kitu. Mimi nikavumilia, wenzangu wakachoka. Kasoma lugha tukamaliza. Mimi nikaona wanawake wengi sana kule Urusi ni madaktari. Nikasema, kipi kumbe mtu mwanamke anaweza akawa daktari? Akasema anaweza. Wakaniuliza, mnataka kusomea udaktari? Ndio. Nikaenda kule kwa dini. Nikamwambia kwa kweli mimi mamangu alikufa Kwa ajili ya ugonjwa wa jicho fulani hivi wanasema Kalongo, mimi ningependa niwe daktari nijue ni kitu gani kimemuua mamangu.
Hatimaye alipata jawabu la swali kubwa na gumu lililomletea maumivu katika maisha yake akiwa binti mdogo, juu ya sababu iliyotoa uhai wa mama yake.
Hiyo nilijua mapema sana tu, kwa sababu sasa wakati nasoma, si unapofikia hilo somo sasa, si lazima tusome mambo ya macho, tusome mambo ya system zote za mtu. Basi ni baada ya kusoma ndio nikajua, kwa sababu huo ugonjwa uliomshika mama unashika hata watoto wadogo, kwamba mama alikufa na ugonjwa unaitwa retinoblastoma. Retinoblastoma ni ugonjwa, ni kansa ya jicho. Uwe na bahati sana labda mapema kabisa huko Ulaya itolewe, lakini hata huko Afrika retinoblastoma ni bado mpaka leo ni ngumu sana kuitibu. Ni ngumu sana kuitibu kwa sababu inakamata jicho lote na ninyi ninatoka hivi nakwambia unakuwa na vichwa viwili hapo. Kwa hiyo mimi nilijua immediately wakati nimeanza fourth year na fifth year. Niliporudi nyumbani tu cha kwanza ni kwenda kusema nyumbani hakuna mchawi hapa. Mamangu alikufa kwa ugonjwa huu, nikaanza kuwaeleza watu. Of course wengine walielewa, lakini mama alishakufa. Who cares? Lakini niliwaambia na mimi mwenyewe nikaridhika kwamba that's what killed my mom.
Ni yeye huyu Profesa Esther Mwaikambo Mariki, malkia ambaye pamoja na mengi ya kwenye afya bado ameitumikia nchi katika maeneo mbalimbali ambayo kwa uwezo wake ameleta matunda chanya kwetu sisi wote hapa.
Mpaka hapo nilipofika, constraints ziko lakini nimezishinda. Constraints ziko nyingi njiani, especially mnapogombania sijui niiteje, promotions. Nimekaa Muhimbili mimi mpaka mwisho. Nikaja nikakuta kwamba kila wakati pepa zangu zilikuwa haziendi. Unajua nilifanya nini? Badala ya kugombana na bosi wangu, nikazifunga, nikapeleka University of Nairobi. Haikuchukua miezi miwili, nikawa professor, nikawa senior lecturer. Kumbe wale walijibu kule directly. Baadaye nikaja hivyo hivyo zile za kuwa associate professor hivyo hivyo. Unakaa unaona wenzako wanapanda. Mimi nimekaa na madaktari wanne. Mungu awarehemu, wawili wameshafariki. Lakini walikuwa wagumu kweli kweli. Kuliko akupite wewe, ni afadhali afanye namna yoyote ile, hata kushtaki umefanya hivi, hata fanya nini, hata fanya nini. Unakuwa head wa department, mwingine akasimama kwenye meza, under my dead body, huyu hawezi kuwa bosi wangu. Akaambiwa bahati mbaya ameshachaguliwa, inabidi sasa wewe uache department. Na kweli aliacha.
Tumpokeeni kwa shangwe profesa na mwanamke Mtanzania mwenye kwanza nyingi, ambaye watoto wa hili taifa, wajukuu, vitukuu, vilembwe na vilembwekeze vitaendelea kusema kwa hakika huyu ni malkia wa nguvu.
Mimi Profesa Mwaikambo ni malkia wa nguvu, malkia wa nguvu kweli kweli yani.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.